Baada ya filimbi zote kwa wiki nzima kupulizwa. Sasa zile zote tisa, unajua ligi yetu ina timu 18, kwa hiyo michezo kwa wiki au mzunguko mmoja unakuwa na michezo 9. Kwa hiyo ikishamalizika filimbi 9, kama unavyojua kauli za Kiswahili nakwambia yote 9 10. Sasa baada ya filimbi 9 10 ni kipenga hiki cha mwisho ndo kinapulizwa hapa. Mimi ni Pasco Kabombe, nikukaribishe sana. Tumemisiana kidogo, muda mrefu kidogo sipo, si ndivyo? Basi tutakuwa wote mwanzo mwisho pamoja na mtaalamu wetu Osman Kazi ambaye Kazi vipi? Ah, njoo basi bwana. Kipindi kimeanza.
Mbona hatuambiani Pasco na maana sio vizuri, umenishtukiza shehe.
Naona umevaa jezi ya timu ya taifa bwana.
Si unajua tena wiki ijayo?
Tarehe 13 eh?
Wiki ijayo.
Ah, basi karibu bwana hapa bwana.
Hivi ni mpaka tarehe 13.
13.
Timu ya taifa inatangazwa lini?
Kutangazwa sasa shughuli nyingine. Ila mechi inachezwa tarehe 13 Tunisia, 17 Tanzania.
13 Tunisia. Hawa hao.
Wale wale tunao kwamba wanachomoka au hawachomoki tutajua tu.
Tuna jambo letu siku hiyo. Tuna jambo letu siku hiyo.
Vipi lakini?
Bana poa, mambo namna gani?
Bwana, mzunguko huu umekuwa na ngumi za kutosha eh?
Fani imeingiliwa hii. Fani imeingiliwa kusema ukweli. Watu wanaacha kucheza mpira wanaanza kucheza ndondi. Mtihani huo. Ndio hivyo tena. Ndio hivyo.
Imetokea vurugu kwenye mchezo mmoja hapo, tutaujadili baadaye. Lakini kwenye mazingira kama yale huwa naona waamuzi wengine wanakaa pembeni ili kuona idadi ya wachezaji wote. Lakini sikuliona kwenye mechi ya Ruvu na Simba. Naona refa alikuwa katikati kiasi kwamba matukio mengine yanakupita. Kiutaratibu mlivyofundishwa na ambavyo mnatakiwa kufanya. Ikitokea vurugu ya wachezaji wengi, wewe unatakiwa ukae wapi?
Mimi natakiwa niingie pale katikati kwanza kutuliza ile vurugu, nikisaidiwa na msaidizi wangu mwingine mmoja, au inategemea na aina ya vurugu. Ile kitu inaitwa mass confrontation, yani vurugu za watu wengi. Kwa hiyo ukishaona ni vurugu ya watu wengi, sisi timu yetu kuna wakati tunakuwa 4, kuna wakati tunakuwa 6, au sio?
Ndio.
Kwa hiyo idadi ya watu ndani ya uwanja kwa maana ya waamuzi inaongezeka kadri zile vurugu, lakini kila wakati ni lazima mtu mmoja awe mbali na ile tukio, yeye asiingie kabisa. Kwa sababu gani? Yeye sasa kazi yake ni kuona nani anafanya kitu gani.
Ni
Wewe ukishaingia ndani, kwa mfano limetokea kwenye tukio la Nyoso na Morrison, au sio?
na Morrison.
Tutaliona hapa, tutalijadili kwa marefu na mapana, lakini leo nadhani Pasco kuna haja ya kuitizama mechi kati ya KMC na Yanga kwa jicho pana mno, kwa sababu nimeona kwenye mitandao kumekuwa na
KMC na Yanga eh? Huko tutakuja. Mimi nilikuwa nataka kujua tu nafasi ya mwamuzi.
minunguniko mingi sana.
Nilitegemea kwa sababu zile vurugu zilikuwa zinaendelea nje ya pale aliposimama
Aliposimama nani?
mwamuzi wakati, pengine angetoka sasa.
Ndio.
Lakini hata pamoja kutoka
Alafu nani atakaye wa? Kwa hiyo unawaacha wapigane.
wanapigana sehemu nyingi nyingi moja, lakini pia bi yake sasa, kwa sababu yeye hajaamua kutoka kama ambavyo kanuni inamtaka,
Ndio maana nikasemaje? Ndio. Alifanya sawa sawa kutoka.
walikuja line akawaambia warudi. Yaani baada ya vurugu kutulia, line sasa wakaingia, yaani kama vile kumueleza bwana kuna hiki kuna hiki, akamwambia rudini kwenye nafasi zenu.
Okay. Okay. Hiyo sasa inategemeana na makubaliano kwenye prep talk, nini walichokubaliana kwamba wakati gani ikitokea nini, nani atakuwa anafanya jambo gani. Kwa hiyo labda inawezekana wakati assistant referee wanakuja pale, yeye anaona wewe baki kule, unasikia hii niache mimi niendelee na yule. Sio kwamba anabaki hajihusishi, anabaki anatizama sasa yale mazingira kwamba nini kinachoendelea.
Sawa bwana, tuanze. Mimi leo na matukio nimeyarekodi 14.
Du.
Kwa hiyo leo bwana shughuli unayo.
Ndogo tu hiyo.
Si ndogo, 14 si jambo dogo.
Ndogo tu, ndogo tu.
Kuna shughuli, kuna tukio la unasema penati, wengine sio penati. Yaani kila mtu anazungumza la kwake. Mechi kati ya Ihefu, kwenye mechi ya Ihefu ile.
Ilikuwa Ihefu na Namungo.
Naam.
Yeah, ilikuwa mechi ya Ihefu na Namungo.
Ihefu na Namungo. Hebu tuangalie nini penati ili tuwatoe watu wasiwasi, maana unajua hii ndio kipenga cha 10 cha mwisho.
Alafu ndio mechi ya pili ya Zuberi Katwila akiwa na timu ya Ihefu. Mechi ya pili
Mechi ya pili baada ya mechi ya Azam.
baada ya mechi ya Azam.
Akaja mechi ya Namungo.
Yeah. Okay.
Ngoja tuangalie hii hapa. Hii Pasco
Kichiba kadribo moja, ya pili akapiga fyongo.
hebu hainishawishi. Hainishawishi kutoa penalty.
Mwenyewe kidogo imenitatiza.
Unajua kwa sababu gani? Labda unaweza ukani challenge kwa kuniambia kulikuwa na mkono ambao imemsababisha Kichiba kudondoka, but hebu ngoja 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 tujitosheleze. Huo mkono ulimsukuma kweli au no? Hapana. No.
Hapa penalty hakuna.
Hamna penalty hapa.
Hamna penalty.
Hii hamna penalty.
Okay.
Sio kila kugusana basi. Yaani kilichotakiwa tungeona mkono wa defender wa Namungo ukimsukuma. Sasa hii naona mkono umeegemea tu juu ya bega. Labda ni katika kutafuta nani, katika kutafuta, yes, katika kutafuta balance yake.
Na si kwa uzito huo.
Kwa hiyo sidhani, no, hii hainishawishi mimi.
Basi mimi naiondoa. Twende kwenye tukio kama hilo hilo lakini kwa upande wa Gwambina. Maana matukio ambayo kidogo watu wasema penalty sio penalty, penalty sio penalty. Tunataka tuelewe.
Ila hii Ihefu tutakuja kuizungumzia kipindi cha pili.
Ala.
Tutakuja, nitaomba tuikumbuke ile pamoja na hii ya Gwambina pia.
Hii bwana, hii swali ngoja kwanza kabla hujajibu.
Sasa hii
Mtu mmoja akaniambia hakukuwa na nafasi ya mshambuliaji kufunga.
kwa hiyo
Yaani kwa namna yoyote ile, kwa mahali alipokuwepo yule mchezaji, alikuwa hakuna namna yeye kufunga goli, hata asingeguswa.
kwani penalty alipiga yeye baada ya hii tukio? Penalty alipiga yeye, alipiga yeye mwenyewe
Alipiga dunia na akakosa. Na alikosa.
na alipiga nje ya sasa, alipiga nje. Lakini hatusemi tutoe penalty endapo tu nilikuwa kwenye nafasi ya kufunga goli.
Ndio elimu tunaitaka sasa.
Penalty ni tukio lolote linaloadhibiwa kwa pigo kubwa ikiwa nje ya penalty box. Na napozungumzia pigo kubwa ni free kick yoyote ambayo ukipiga ikiingia goli moja kwa moja bila kuguswa na mtu yoyote inahesabika kuwa ni goli.
Kuwa ni goli.
Sio kwamba nikisema pigo kubwa basi namaanisha penalty. Penalty ni aina ya pigo kubwa kama ilivyo pigo kubwa ya kawaida inayotokea nje ya penalty box.
Nje ya box.
Ila hii inabadilika kuwa penalty ni endapo ile kosa ambayo inaadhibiwa kwa pigo kubwa nje ya penalty box ikiwa ndani ya penalty box inabadilika kuwa penalty kick. Sawa? Sasa sio lazima, tushaona mara nyingi mchezaji anayechezewa foul sio yeye anaenda kupiga penalty. Penalty inakuja. Tuchukue mfano mzuri, Luis Miquissone tunaye hapa. Amechezewa foul, penalty kaenda kupiga boko. Alafu wiki naona kuna
Penalti zote zimekosa.
kwa hiyo ilikuwa wiki penalty zilikuwa Yanga walisawazisha, Yanga walisawazisha ya sasa.
Yanga walipata lakini hizi zingine.
Kwa hiyo sio lazima kwamba hata kama yeye hakuwa kwenye nafasi ya kufunga goli, akichezewa foul ndio tusitoe penalty. Penalty itatolewa. Ila kama alikuwa kwenye nafasi ya kufunga goli na akachezewa foul ya aina hii, yule aliyecheza foul angeonyesha kadi nyekundu. Kwa sababu hii foul tukiitizama sio foul katika harakati ya kucheza mpira. Unaona eh? Hakuwa kwenye harakati ya kucheza, yeye kaamua kumsukuma alafu ndio kaenda kuchukua mpira. Ingekuwa tackle for the ball, ame slide kuchukua ule mpira, ingekuwa tungesema kwamba bahati mbaya kamdondosha, lakini hii hapa amemkusudia kumsukuma. Kwa hiyo ingekuwa yuko kwenye nafasi ya kufunga goli, angeonyesha na kadi nyekundu
Kwa hiyo hapa Mbaraka Rashid mwamuzi wakati alikuwa yuko sawa sawa.
sana.
Alafu nilipenda kitu kimoja alichokifanya hapa. Naomba umtizame. Naomba umtizame. Baada ya kuamuru anavyoondoka utamwona amemsukuma. Angalia, umeona? Umeona mdomo wake.
Mdomo wako unaonyesha anasema bwana amesukuma. Yani ameona, yani sio kwamba ameona.
Sio hii hapa, angalia. Angalia hapo.
Push.
Amempush.
Yes.
Umeona? Kwa hiyo alikuwa sahihi 100% hapa.
Ndio uzuri wa kukwenda na kasi ya mpira.
Sana. Kweli kabisa.
Bwana jamaa akapata penalty ikaotambawa.
Akakosa, lakini baadaye alikuja kusawazisha yeye. Kwa kusawazisha nadhani alifunga yeye.
Kumbuke vizuri. Bana kipa sasa Makaka ambaye kwa kweli aliumia kwa sababu wakati mwenzake anapeleka mguu yeye akapeleka kichwa.
Kichwa. Yeah.
Na binafsi nilikuwa naangalia ile mechi nikaangalia pembeni kwa sababu unajua kichwa kina vitu vingi alafu tayari mzunguko wa damu umeongeza speed.
Baada ya ile tukio inatisha, haiko.
Kwa kweli binafsi niliogopa.
Umefuatilia labda hali yake?
Kwa kweli sijafuatilia, nisiwe mwongo, lakini
Tuangalie nini kilichotokea. Good save. Mimi kuna mtu aliniuliza kwa nini huyu Ford hakuonyeshwa kadi nyekundu? Nikamuuliza anaonyeshwa kadi nyekundu kwa kosa lipi?
sababu kwa ni 50-50 ball
Yes. Yeyote kati ya, unaona hapo, na alikuja anakimbia kisha aka slide kutaka kufunga mpira ambao ulikuwa unadunda, haukuwa sawa.
angeweza kuwahi akaslide kufunga,
Kwa hiyo sidhani maamuzi ya Baraka hapa tena yalikuwa sahihi na alichukua uamuzi mzuri kabisa.
kwamba ilibaki kuwa faulu ya kawaida.
Yeah. Hii ilikuwa sawa kabisa. Makaka alipata huduma ya kwanza pale, na unamwona baada ya kuona hiyo tukio alisha sense kwamba hapa kuna vurugu itatokea, amekimbia ameenda pale.
Akawahi.
Kwa kweli Baraka Rashid mechi alitendea haki, alienda nayo vizuri kabisa.
Naona na line tu ka engage pale.
Umeona sasa eh? Yeah, ikishatokea hali kama hii, kuna vurugu ziko pale, mwamuzi ataingia kwenda kuamua, msaidizi mmoja atakuja kumsaidia, alafu wengine sasa wanaangalia nini kinachoendelea pale. Yeah.
Bwana kafanya vizuri sana kijana kwenye maamuzi yake. Simba penalty, mwamuzi Abdalla Mwenye Mkuu kutoka Singida. Walichokuwa nalalamikia Ruvu mwanzo si yani, baada ya mechi nilikuwa nasikia wanazungumza, anasema ile sio penalty kwa sababu Renatus ndugu yake na captain wa Azam Agrey Morris, yule Renatus Morris
Yeah. Yes, yes.
alipiga mpira
Sawa.
ila hawakutaka kuzungumza kwa nini aliacha daruga juu.
Kwa nini sasa hawakula? Uzuri mmoja
Umeelewa? Sasa kugomea penalti huku ndo kukaletwa na mambo yote haya. Kwa hiyo tuangalie kwanza hiyo penalti yenyewe kwanza kabla tujaenda yaliyotokea.
Pasco, hii clip hii, unajua mtu unapokuwa na kipindi kama hichi, alafu unaona faida ya kipindi kama hichi, huoni faida ya kipindi kwamba unafanya kipindi ambacho haina impact kwenye jamii, ni sawa na unafanya kazi bure.
Ndio.
Sawa. Lakini mmoja kati ya wadau wakubwa wa Kipenga ni Masau Bwire. Tangu haya maamuzi yanatolewa, ananipigia simu, bana, hiyo iko sawa. Ina maana kajenga imani kwamba kazi atakachoniambia mimi nitamsikiliza. Sawa. Na nikamwambia Kaka, siwezi kukuambia kila kitu. Najua wewe ni mdau wa Kipenga cha Mwisho, utaona siku ya Alhamis wakati tunachambua. Sasa hii nataka niipe special treatment kwa sababu ni somo kubwa sana wiki hii kitu imetokea. No doubt kaupiga Renatus, kaupiga mpira.
Ndio.
No doubt. Lakini kaupiga mpira vipi?
Ndio hapo tena kama mpira aliupiga sawa.
Sawa.
Tena kautuliza vizuri.
Na hao wachezaji ambao wanabisha hii kitu, bahati mbaya yao ilikuwa hii moja.
Moja.
Waliona tukio la Renatus kupiga mpira, hawakupata replay yake.
Piga mpira
Kipenga cha mwisho sisi tumepata replay ya kamera mbali mbali. Sasa naomba watizame hapa nini kilichotokea. Sawa? Kosa ya kutolewa penalty ilikuwa wapi? Unapopiga huu mpira. Sawa? Mpira uko hapa, sawa eh? Ngoja tuweke hapa. Sawa? Wewe sehemu ulipo na mimi sehemu nilipo. Sawa? Hakuna mwenye 100% impact na huu mpira.
na mpira.
Lakini mimi nataka niucheze huu mpira kabla wewe hujaucheza mpira. Kwa hiyo nitakuja kwa haraka kutaka kuucheza mpira. Nitaupiga mpira. Sasa baada ya kufanyikiwa kuupiga mpira, Pasco, ni wajibu wangu mimi ambaye nimefanyikiwa kuupiga huu mpira kulinda usalama wako wewe.
Sasa
Sasa kukosekana kwa uangalifu huo wa usalama wako wewe, unasikia?
wa mtu mwingine
Na mguu wangu unakuja unakuhatarishia wewe usalama wako.
juu ya goti
Sawa? Juu ya goti. Sasa angalia. Hapa kuna vitu hivi vitatu.
vitatu.
Kuna foul inaitwa careless foul.
Faula kizembe hiyo.
Alafu kuna foul inaitwa reckless foul. Foul ya reckless foul ni ile foul ambayo nimecheza bila kuzingatia usalama wako, lakini at the same time nahatarisha usalama wako. Sawa? Alafu kuna serious foul play, mchezo wa hatari ambao ninakuumiza. Sasa hii tuangalie hii foul inadondokea kwanza. Je, ni foul? Foul ipo kwa sababu mguu umenyanyuka kupita kiasi. Kwa hiyo ile kunyanyua mguu inaweza ikaadhibiwa kwa foul aina hizi mbili, direct free kick au indirect free kick. Ndani ya box pia kuna indirect free kick, kwamba kama mguu wa Renatus usingemgusa Luis Miquissone, ingekuwa ni indirect free kick, ingeadhibiwa kwa indirect free kick ndani ya box. No matter ilikuwa ni ndani ya box, indirect free kick itabaki kuwa indirect free kick, haiwezi ikabadilika kuwa penalty hata siku moja.
Indirect free kick, hata kama ndani ya box.
Lakini hapataki, ili iwe indirect free kick hapatakiwi kuwepo na contact kati ya hawa wachezaji wawili.
Contact
Sasa tuangalie hapa, kuna contact
ipo.
100%, no doubt contact ipo.
Ipo.
Sasa baada ya contact kuwepo, hii contact ni ya namna gani? Ule mguu baada, tuangalie sasa hapa, hapa tutaona vizuri,
Alinyang'anya vizuri mpira juu, akabakiza ile kunyanyua
ameuchukua ule mguu ulivyoenda juu umemgonga Luis Miquissone sehemu fulani. Sawa. Sasa picha hii hapa ndio itatuonyesha, angalia hapa taratibu, umeona mguu umeenda wapi? Ulienda kwenye tumbo.
kiuno, karibu na kiuno, yes.
Sawa. Sasa hapo ndipo alipohatarisha usalama.
Usalama wa mwingine.
Halafu isitoshe, huu mpira baada ya Renatus kuupiga, Luis Miquissone alifanyikiwa kublock huo mpira, na kama isingekuwa, unaona mpira umeenda juu, ina maana Luis angeweza kuwahi ule mpira, lakini ule mguu umemsababisha asiweze kwenda kwenye ule mpira.
Umepaa baada ya kureflect,
So tunaangalia, was it careless? Naweza nikasema yes, it was a careless foul. Was it reckless? Kwamba alikusudia kucheza foul? Hapana, hiyo mimi naiondoa, kwamba nia ilikuwa ni kucheza mpira na alifanikiwa kucheza mpira, lakini hakuwa kwa mwenzake.
Mwangalifu na usalama wa mtu mwingine.
Sawa. Ya tatu, serious foul play. Je, aliamua kwenda kumchezea foul, alitumia nguvu za ziada? Hiyo haipo kabisa. Kwa hiyo hii inabaki kuwa ni penalty kick without a card.
Kadi. Na ndivyo ilivyokuwa.
Bila kadi haikutolewa.
Ndio.
Kwa hiyo hapa mwenye mkuu alikuwa sahihi kabisa kutoa hii penalty.
Mwenye mkuu alikuwa sawa. Penalty.
Sawa kaka, maamuzi hapa yalikuwa sawa sawa. Sasa
Kilichofuata.
kifuatacho,
Yani kilichofuata bwana ni issue ya Morrison na Nyoso na Msala. Wakaingia ingia watu wengi. Hebu tutafutie ile clip, maana sasa ile ndo gumzo la wiki. Yani msipozungumza hiyo huko mtandaoni tunaweza tukachafuka. Tukaambia wameiacha.
wakati kipenga cha mwisho ndio dasta ya uchafu wote, eh?
Wale bwana AFC sana wale. Ndio maana wameiacha ile.
Haya bwana. Sasa hapa nini kilichotokea?
Hapa bwana Nyoso kamkanyaga kijanja. Si kijanja tu, lakini yani tunasumia katumia ujanja kumkanyaga Morrison. Morrison akajibu katika tukio la wazi na kubwa zaidi kuliko lilotendewa.
Okay.
Baada Msala akaona kitendo cha kupigwa Nyoso, hakuona cha Nyoso kumkanyaga mtu, na yeye akatake action ya kwenda kumpiga Morrison. Kwa ni hao watatu ndo wameengage kwenye hilo jambo. Kwa tukio la hapa tu kabla tujaenda lingine. Uzuri mechi nimetangaza mimi, kwa naikumbuka vizuri sana.
Bana, nilikuwa nakusikiliza. Nilikuwa msala kapata msala.
Kapata Msala kwa sababu hajapigwa yeye, yani ameingilia tu akajikuta kwenye wakati mgumu.
Bwana, hii naomba tuangalie. Angalia position ya Nyoso awali ilikuwa wapi na Morrison wapi. Je, Morrison alikuwa mgongoni kwa Nyoso mwanzoni? Hapa hakuwepo.
Mwanzoni hakuwepo.
Sawa. Hapo Nyoso anakuja anakaa mbele ya Morrison, anamsiginya, kisha hii hapa.
Anakuja mbele, anamkanyaga. Hii hapa alimkanyaga.
Kwa hiyo moja kwa moja naona dhahiri kabisa kwamba Nyoso sisi wote tunamjua, soiba yetu, ndugu yetu, na hii tunamjua.
Na hii si bahati mbaya.
Sawa, tunajua nini alichokusudia. Angalia hapa tena, ametoka mbali, kumbe ametoka mbali. Unaona, sema alipokuwa
Nyoso alikuwa kwanza, mara kwanza yeye na Morrison wanaonana usoni, uso kwa uso.
walikuwa wanatizamana uso kwa uso, walikuwa wanatizamana.
Akaja akampa Morrison mgongo.
Anakuja huyu, anakuja, anakuja, anajua kabisa hapa nini anachoenda kufanya, amekaa mbele yake, alafu kamkanyaga tena.
Akamkanyaga.
Wakati anamkanyaga, angalia, alikuwa anamtizama.
Yani imempata au imekanyaga pembeni?
Unaona hii hapa, angalia, angalia hapa sura ya Nyoso, amekanyaga alafu anamtizama Morrison. Akaona bwana, sasa hii tukumbuke kitu moja.
Hapana.
Niliona
Nakumbuka hii ni mechi ya tatu.
Morrison anakumbana na hali kama hii,
Alikumbana na JKT Tanzania,
kukanyagwa vidole
akakumbana na issue kama hiyo na mechi ya Prisons.
kwenye Prisons. Ilitokea nini
Ndio hiyo, nitakupa habari, kuna mtu kafungiwa kwa sababu ya Morrison. Nitakupa hiyo breaking news ukae nayo.
eh?
Alikula ngumi Sumbawanga.
Alipigwa ngumi,
Ukufuatilia ile, nitakutafutia clip utakuja nayo kipindi kijacho.
sijaiona eh?
Alichezea kichapo kwa Kimenya. Kwa Kimenya kafungiwa mechi 3 na faini 500,000.
Du,
Kwa hii hapa ni mechi ya tatu kwa Morrison.
anafanyiwa vitu kama hivi na
Sasa hii akaona wataendelea hawa mabwana. Wacha tuadhibiwe wote. Ndio kilichotokea. Huwezi kuacha kumwadhibu kwa sababu anachezewa faulu sana, utamwadhibu. Lakini ni mwendelezo wa yeye kuchezewa. Sasa sijui nisemeje, undava, sijui nitumie lugha gani, lakini kuna aina fulani anachezewa Morrison si katika hali ya kimchezo. Kwa sababu ile ya JKT haikuwa kwenye mpira, yani hawakuwa wanagombania mpira.
Ile inafahamika wazi, yeah.
Ya Kimenya
Alikuwa amedondoka, jamaa kaja kakimbia.
Kimenya halikuwa gombani mpira.
Hivi yule hajaadhibiwa yule wa JKT?
Ya JKT hajaadhibiwa.
Okay.
Ya Prisons walikuwa hawagombani mpira maana imetumika mkono. Huwezi kusema Kimenya alikuwa anatumia mkono kumnyang'anya mpira Morrison.
Okay, okay.
Hii hapa na Nyoso halikuwa wagombani mpira pia.
Sawa sawa. Sawa sawa. Yeah.
Yaani ukiangalia kwa jicho lingine ni vile ni timu tofauti. Ingekuwa timu moja tungesema ni mpango.
Yeah.
Yaani kwamba angechezwa foul moja na timu moja ungesema hao wamedhamiria.
Yeah.
Lakini sasa ni timu tofauti.
Okay.
Kwa hiyo swala la mpango kidogo tunaliweka pembeni kwamba imetu.
Alafu
Lakini sasa hapa
timu zote ni za timu zote za
zote ni za taasisi za ulinzi kwa sababu ni JKT Prisons Ruvu ambao ni kambi ya JKT.
na Ruvu. Du.
Kwa bwana hapa kwa mimi kabla wewe hujaizungumzia hii. Kwa sababu hii haikuadhibiwa.
Ndio.
Hapa hakuadhibiwa Nyoso wala Morrison kwenye hii game.
Ndio. Sawa sawa sawa.
Na ni kwa sababu tayari mwamuzi alikuwa amewapa mgongo.
Hebu ngoja tuangalie.
Si unaona mwamuzi alipo? Mwamuzi haangalii huku.
Mwamuzi alikuwa ana concentrate na yeah, mwamuzi ana concentrate na yeah, okay, yeah.
Huyu anaitwa Mazengo Santos.
Pembeni.
Ndo alikuwa ana argue kwa mwamuzi imekuwaje penati.
Okay.
Kwa wakati mwamuzi ana concentrate na Mazengo Santos, huku watu ndo wanafanya mengine. Wakati anafanya mengine, huyu Msala anakuja kumpiga Morrison mbele ya mwamuzi, ndo anawaona wanapigana mbele.
Ndio.
Ndo akampa Msala red card.
Hii tukio kuna mambo mengi yalitokea. Kuna nyingine moja na Boko naye kuna kitu lilimsibu. Nataka nije
Sasa bana nikupe hiyo habari kwanza. Msala, Morrison, Nyoso wamefungua michezo mitatu na faini ya shilingi 500,000.
hatimaye wamempata Morrison.
Sasa hebu wewe lidadavue wewe kwanza, alafu tutaenda kuangalia tukio lingine.
Unajua kuna vitu vya kuongea hapa. Hiyo adhabu iliyotolewa ni kwa mujibu wa kanuni ya Ligi Kuu ya Vodacom ambayo ni sawa kabisa. Kufungiwa kati ya mechi 3 hadi mechi 5 na faini ya shilingi 500,000 ipo kwenye kanuni. Kwa hiyo labda wameona kwamba Morrison amekuwa mahanga wa vitu hivi, watu ni vitu ambavyo vimekuwa itakuwa ni kamati ya masaa 72 bila shaka ndio iliyotoa adhabu, au sivyo?
Wamempania. Ndio wenyewe. Inaitwa kamati ya usimamizi na uendeshaji.
Okay. Shomari Lawi,
Shomari amekula mwaka mmoja. Anaendelea kupumzika kidogo na nini, afuatilie fuatilie uchaguzi.
labda niseme kitu moja. Mimi baada ya mechi ya Prison na Simba nilijiuliza hivi, kwa nini Shomari Lawi anakuwa headlines yeye kwenye mechi nyingi anazozichezesha? Naomba nimwachie hili swali katika hii mwaka mmoja wakati atakuwa katika hii ben. Nasikitika kwamba hatutamwona mpaka msimu ujao, but akae atafakari hiyo. Kwa nini kila anapochezesha mechi? Nakumbuka kuanzia mechi ya Singida United na Simba, goalkeeper yuko nje ya uwanja, akawaruhusu Simba
Wacheze.
waanzishe, ilikuwa throw in, goalkeeper akiwa nje ya uwanja, Simba wakafunga goli, akasema twende kati. Tukija kwenye mechi kati ya Yanga na Kagera Sugar, ilikuwa robo finali Azam Sports Federation Cup.
Ndio.
Matukio yake yanakumbukwa. Baada ya mechi hiyo Nyoso na Ngasa, sawa yeah.
Tukio la Nyoso na Ngasa ndio ambalo lilikuwa nje ya.
Ikaja mechi nyingine ya Mbeya City na pia alipata matatizo, imekuja mechi hii hapa tena. Kwa hiyo ajaribu kutafakari kwa nini kila anapochezesha mechi anakuwa talking point yeye. Sio jambo zuri hilo. Sawa. Sasa ukija hapa, hii clip mimi nilipenda sana inapoishia. Ugomvi wote ule kupigana kote huko, lakini angalia nini sasa faida ya kupigana huku? Angalia huku. Ajib na nani hapa wanaendelea kusozana, Halafu huku mchezaji wa Ruvu Shooting anasaidiwa na
Abdurrahman Musa. Kuna wengine anasaidiwa kupata huduma. Emmanuel Martin na akina Shomari anasaidiwa. Emmanuel Martin kwa Anasaidiwa na
Ajibi yuko pale, Mohamed Hussein yuko pale. Sasa hizi jazba tujaribu kuzicontrol kwenye mechi. Mwisho wa siku unaumia wewe, unaumiza na klabu. Tujaribu kuepuka. Mwisho tunapeana mikono kabla ya mechi kuanza.
mechi kuanza.
Tafsiri yake hii ni nini? Kuna haja gani sasa ya kupeana mkono kama ndani ya uwanja tunataka kwenda kupigana mateke na ngumi? Nini maana ya kupeana mkono na kutakia kila la heri, alafu unaingia ndani tena?
Ndo laheri lenyewe. Bwana, kuna nimekueleza watu ambao wameadhibiwa. Twende kwanza hapo kwa Mkude. Alipiga mpira afu kama wakati wa kutua hivi ile landing yake ile imekuwa gumzo na wenyewe wengi wakisema atakuwa apate kadi yenye rangi ya jezi yake. Lakini tuitafakari.
Tuitafakari, ngoja tuitizame.
Ipi?
Nani kacheza foul hapa?
Kuna kadi au hakuna kadi?
Kadi ipo, kadi ipo, kadi ipo
Kwanza hapo kuna mambo mawili kwa mimi nilivyoona, wewe utachambua, lakini na mimi kwa muono wangu, pengine ndio muono wa mashabiki wote au wachache.
hapa, kadi ipo.
Kwanza kuna late tackle kutoka kwa mchezaji wa Ruvu Shooting.
Ngoja tuwaonyeshe late tackle nini.
Yaani Mkude ameshacheza mpira, mchezaji wa Ruvu Shooting kabla hajafika. Alipofika kwenye mwili wa Mkude, Mkude mpira tayari alishautoa. Hicho ni kitu cha kwanza kilichotokea.
Hii hapa, mpira ulishatoka.
Sasa staili ya kukwepa ya Mkude ndio inanifikirisha ni kweli bahati mbaya alishindwa kutua vizuri. Hilo ndo nakuachia wewe.
Tufanye sisi ni wachezaji, mimi na wewe tuko ndani ya uwanja, sawa? Hii hali ikitokea, sawa, mimi nakuja kukupiga wewe ngwara, ninakuhakikishia sehemu ya kutua.
Hapana.
Mimi naendesha gari, careless driving, reckless driving, nakuja naigonga gari yako, nitakuhakikishia sehemu ambayo gari yako itaenda kusimama baada ya mimi kukugonga.
Hapana.
Ndio hii hapa. Aliyeanza kucheza foul ni
Mchezaji wa Ruvu kwa sababu amechelewa kwenye tackling yake.
sawa, na alikusudia Mkude katika kujisalimisha ameruka kukwepa. Wakati wa kutua, mguu mmoja utenda wapi, mguu wa pili? Mimi nimeruka ili nikwepe, wewe ndo umekuja kutaka kuniumiza mimi, au sivyo?
Kwa kama kuna ujanja mwingine ni kutokana na makosa ya mchezaji wa Ruvu.
Wewe ulichokifanya wewe,
Kimempa advantage mwingine.
yeah. Na hapa hata mimi ningekuwa mwamuzi, au sivyo?
Na hapo bado mapema dakika 21.
Bado kabisa hapa
Mechi haina tension hivyo.
ingekuwa mimi mwamuzi, au sivyo? Hapa wala sipepesi macho, na mwito huyu bana kadi ya njano, nenda. Mkude wala si, kwa sababu ndiye aliyetendewa. Ningeona kuna huu mguu wa Mkude huu,
Kwa sababu kacheza mguu wa kulia ambao ulibaki peke yake umesimama.
yani ungeona kwamba anakita huu mguu ukiwa na balance, yani mguu uko chini alafu anamkita, ningesema this is violent. Lakini miguu yote miwili ya Mkude, angalia hapa, miguu yote miwili ilikuwa juu yote. Ingekuwa mguu mmoja uko chini alafu anamkita kama alivyofanya Nyuso, unasema this is violent. Lakini hapa miguu yote ilikuwa hewani. Sawa Sheikh?
Haya. Hilo bwana sasa limeeleweka. Tuseme kwenye hiyo mechi kuna tukio limoja kwenye hiyo mechi kabla tujaenda kwenye mapumziko kidogo. Kuna tukio la Brahman Musa na Boko ili tumalize kabisa mchezo huo.
Kaka, naomba nije nayo kipindi cha pili.
Wiki ijayo kipindi cha pili
Baada ya mapumziko, kwa sababu hapo mimi na uwezo wa kuchukua clip 8 tu.
baada ya mapumziko. Aha.
Sawa. Kwa hiyo zilizopo ile, kwa sababu Ilikuja baada ya hizi taarifa ya kina nani kutoka Nyoso na Morrison kutoka, nilitengeneza kwa baadaye. Kwa hiyo nitakuja naye kipindi cha pili hapa.
Basi twende faul kwenye mchezo wa Azam. Tuione faul yenyewe kwanza.
Mtibwa dhidi ya Azam. Mechi ya kwanza Mtibwa Sugar wakipoteza.
Na
Azam akipoteza. Mechi ya kwanza kwenye msimu huu, au sivyo?
kwenye msimu huu ndo mechi ya kwanza. Lakini walipokutana pia wakati wanafunga msimu uliopita walipoteza tena kule Gairo.
Hapa vipi hapa? Tigere anamuuliza mwamuzi, what is it? Nini? Imetokea kitu gani hapa?
Tigere alipiga mpira mrefu
Ukagonga post.
kagonga posti, karudi uwanjani,
Hapa hakuna bendera ya offside.
hamna offside.
Na hata kama
Yaani filimbi ilikuwa ni ya nini?
yani haikueleweka. Haikueleweka. Inawezekana mwamuzi ni binadamu.
Naam.
Huu mpira alikuja kuanzisha kwa kuudunda.
Kwamba ilikuwa kuna nini?
Alisimamisha kwa makosa.
No.
Lakini makosa hayo ilikuwa
Yanawanyima kina Lyanga kufunga.
Yanga hapa alikuwa na uwezo wa kufunga goli, au sio?
Ana uwezo wa kufunga.
Dakika ya 42 ya mchezo, magoli yakiwa bila bila.
Bila bila
Kwa hiyo kosa alilofanya mwamuzi,
limewagharimu Azam.
walikosa goli. Hatusemi hakika wangeweza kukosa.
Na wangeza kukosa pia. Lakini amewanyima nafasi.
Yeah. Sasa ni mimi niligundua kwamba alipuliza filimbi kwa makosa na ndio maana aliudunda mpira.
Na ndio maana Tigere akawa anamuuliza kuna nini? Kwa sababu kwanza bendera iko chini ya line 2.
Yes. Yeah.
Iko chini.
Inawezekana alidhani bwana huyu kautia, alafu baadaye anaona mbona huko bendera haijapanda.
Kosa la kibinadamu.
Sana tu. Sana.
Ili ni kosa la kibinadamu.
Yaani wala sitaki tumshike bango kwamba makosa kama haya kwenye mpira yapo sana tu.
Kwa sababu alikuwa offside ya kujishughulisha kama angeamua huyo offside. Kwa sababu Lyanga katoka kwenda. Yule ambaye alikuwa kule hakujishughulisha na mpira. Bana, kabla mapumziko tucheki
Naomba tuibipi mechi ya KMC na Yanga.
KMC na Yanga.
Tunaibip.
Kidogo tu kadi ya njano ya Kabunda baada ya kufunga goli. Maana mjadala ulikuwa mkubwa kidogo, wengine tukajitahidi kuwapa watu hadi mifano ya nje ya nchi.
Wewe unadhani kwa nini kadi ilitolewa?
Mtu mmoja aliniuliza swali. Sasa hilo swali mimi naliweka kwenye maelezo, sikuulizi wewe. Aliniuliza iki kinyago angevaa mzungu, labda England wanacheza na Cameroon, akafunga Harry Kane goli, alafu Harry Kane akavaa kinyago cha nyani akati anashangilia, yani Afrika ingechukuliaje? Nikamwambia tusingemuelewa. Akaniambia lakini akivaa Mwafrika ndo sawa. Nikamwambia umenifikirisha.
Ni nani huyo aliyekupa haya maelezo?
Ndugu yangu mmoja wa Arusha yuko kwenye kamati fulani hivi za Simba. Unamfahamu Humphrey? Aliniuliza.
Ala. Haya bwana.
Sasa tuambie
Nini kilimemwondoa Luke Yanga
lugha za kibaguzi. Sema mashabiki wake wana nani kama nyani, yani wanaongeaongea tu kama nyani.
ambapo au sivyo? Alafu wewe Kabunda unaenda unavaa kinyago cha kitu hicho hicho.
Cha nyani kwenye mechi dhidi ya Yanga.
Ina maana una support alichokisema Luke.
Hata kama una tafsiri nyingine.
Hiyo utajua wewe, lakini yes,
Lakini scenario zimekutana, hiyo coincidence zimematch.
kwamba kocha wa hii timu aliwahi kutoa allegations kama hizi, halafu wewe unafunga goli unafanya. Huu ni mchezo wa binadamu, wanyama hawana nafasi kwenye huu mchezo. Sawa? Wanyama tunakuja kuwatumia sehemu hii moja katika kulinda ulinzi, au sivyo? Kitendo cha kuvaa kile kinyago ni utovu wa nidhamu. Kwa hiyo unaadhibiwa kwa kadi ya njano.
Kuna uhusiano wa kuvaa kinyago na ile kuvua jezi iko kwenye kanuni moja.
Zote zinakuja katika kuvua jezi. Wanasema kuna watu wenye rika mbalimbali wako jukwani, alafu wewe unaondoa vazi lako. Unajua vazi la mwanamichezo, you have to be smart. Sasa unapo ondoa jezi alafu
Nadhani hata nani amepewa kadi ya njano, Waziri Junior.
tunaye hapa.
Tutakuja naye baadaye. Basi tuende kwanza mapumziko. Mtazamaji, tunakwenda kwanza mapumziko. Tukija tunakuja kuangalia ujumbe wa Waziri Junior haukuwa mbaya kwa mtu yoyote.
Lakini mimi sasa Kiingereza hakipandi Pasco, mimi Kiingereza sielewi.
Alikuwa anajisifia mwenye Nitakutafsiria. Waziri Junior ujumbe wake alikuwa kujisifia yeye kwamba yeye ndo mfalme wa CCM Kirumba. Zaidi ya 90% ya magoli yake kayafunga pale, lakini akala kadi ya njano. Tutakuja kuchambua kiundani kidogo, tutamalizia na tukio hili ambalo tumeanza nalo la Kabunda, lakini kwa sasa tukapate mapumziko mafupi alafu tutarejea.
Eh bana, hawataki tuende mapumziko.
Naam, tumerejea tena kwenye kipyenga cha mwisho. Tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba na wewe unaendelea kupata elimu. Tumejadili na tumekufafanulia ni kwa nini mtu anapewa kadi ya njano, hii ilikuwa penati, hii sio penati. Bado uko nami ndugu yako Mtanzania mwenzako mwana Afrika Mashariki pia unajua eh?
Anda ngapi?
Na ile niliondoa. Naona mvi zimezidi, kwa ile anda nimeziondoa.
Naona anda zimekuwa nyingi eh? Zimekuwa nyingi.
Kwa sababu ya mvi lakini. Maana kukutana na mtu afu ngambia mimi under 20, under 20 wa wapi wewe?
Pasco, mimi niliota mvi mbili hapa nikiwa form 2 hapa.
Uenda.
Nilikuwa na mvi sasa.
Mimi zimeanza kutoka darasa la 6.
Umeona. Kwa hiyo sio mvi, sio uzee.
Muda sana. Bana, tuendelee na matukio yetu sasa.
Unataka ipi boss? Agiza. Agiza nikuletee.
Kwa sasa tuende tukaangalie goli la pili la Yanga la Waziri Junior. Kuna watu wanasema kabla ya Waziri Junior kufunga kuna mtu alifanywa ngazi, japo alomfanya ngazi hakuhusika na kufunga. Sasa nikasema hilo bwana, mimi nimemwachia Osman Kazi, yeye ndo atasema. Yeye atatueleza kwamba wakati napigwa kona na Faridi kwa bwana Sapong kama alimwegemea mtu.
Ngazi. Ngazi, ehe.
Sijui kama uliona hilo tukio.
The King of Kirumba. Eh? Sasa tuachane na King of Kirumba.
Hapa.
Sawa, King of Kirumba tutamtazama baadaye. Hapa. Kwanza Sapong yuko wapi?
Sapong huyo hapo na Dante.
Yuko na nani? Kuna nani hitilafu yote hapo walipo?
Mpaka hapo hamna tatizo, mpaka hapo kwa sababu kona bado haijapigwa. Lakini baada ya hapo sasa, wakati Dante anataka kuruka
Hapo sioni mkono.
akajikuta wala hajamvuka Sapong ambaye amesimama.
Sioni mkono.
Hamna mkono.
Sioni mkono wa Sapong akimzuia Dante kuruka. Hebu. Kuna holding hapa.
Na jezi, hao jezi ndio hicho nachoulizia mie
Kuna holding.
ya jezi katika position ambayo mwamuzi anaiona.
Amemzuia
Maana mwamuzi huyo hapo
na yuko pale pale.
anawaona wa kwanza ni Dante na Sapong, maana ndo hawa hapa.
Hebu ngoja tuangalie kuanzia kabla kona haijapigwa. Hapa ndo kona inapigwa, sio? Achana na hiyo hapo. Ehe.
Hiyo mtu kaletwa chini kwanza, wakati mpira unakaribia,
Bwana, kweli Sapong alikuwa amemshika mkono huu hapa, alikuwa amemshika, alimzuia Dante, amemzuia Dante kuruka hapo.
anamshika jezi mbele hapo.
Kulikuwepo na holding, holding ilikuwepo, lakini impact ya hiyo holding ilisababisha Dante asiruke.
Ya, hakuruka Dante. Angalia, Dante hakuweza kuruka kwa sababu hata
Yeah, mpaka hapa bado alikuwa amemshikilia hata baada ya goli kufungwa.
hawa hapa, umeona?
Hapa.
Umeona? Peleka tu taratibu.
Yeah.
Sapong kamkamata mtu wake, you see?
Yeah. Mpaka goli linaingia. Ndio. Kwa hiyo holding ilikuwepo no doubt, na Kayoko
Sema kwa bahati mbaya sana ni kwamba si kati ya Waziri Junior na Dante. Nadhani concentration pia ya refa nayo haikuwepo kwa hao wawili. Kwa sababu si anaenda na mpira unapokuja.
hapana, hapa alikuwa pale pale, Kayoko alikuwepo pale pale, alikuwepo pale pale.
Lakini mbele
Na hebu ngoja, hebu naomba hii tuispare, hii naomba tuispare.
mpaka wiki ijayo.
Naomba tuanze na goli la kwanza la Yanga, sawa?
Sawa.
Kuna vitu tuanze kujifunza hapa. Pushing no pushing, kamsukuma hajamsukuma.
Sasa hapa ndo inabidi tuiangalie.
Ramadhan Kayoko, mmoja kati ya vijana ambao wame
Akatoa Bryson David yule beki wa kushoto yule ambaye aliingia ndani, maana anaona kama mabeki wakati walizidiwa akaingia.
penalty. Penalty no doubt.
Kwa sababu yeye hakwanza kudili na mpira.
Penalty no doubt. Penalty sina shaka naye. Ingawa leo nataka tuongee jambo moja. Simba na Yanga, utatoa hiyo penalty?
Ndio na roho ngumu.
Hii. Simba na Yanga unaitoa hiyo penalty?
Ukaze moyo. Ukaze moyo. Kwa sababu kinachoonekana hapa ni kitendo cha David Bryson kutoshughulika na mpira.
Bwana Bryson hapa, sikiliza. Bryson hapa kacheza foul kabisa kwa sababu mwanzo mwangalie Bryson alikuwa anamface Sarpong mgongoni, lakini baada ya kumpa mkono akageuka.
Sapo mgongoni. Akadondoka yeye.
Nini kilichomgeuza na kisha akadondoka? Nini kilicho kujifanya kwamba amesukumwa?
Mwamuzi yote pale alikuwa na namna.
No doubt.
Yes.
No doubt. Hii ni penalty. Nimeona mimi kwenye mtandao watu walihoji sana Kayoko, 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 walisababisha hii kuwa ni topic kubwa sana. Lakini sasa
Pengine walichofia ni Sarpong kuongezea mwendo. Kwamba impact ya kusukumwa na alivyoanguka ni tofauti.
ni tofauti.
Hicho ndo kimesababisha watu wengi kuona hapa kidogo mwamuzi pengine.
Push ipo au haipo? Ngoja tuangalie hiyo sasa. Hii hapa
Hiyo hapo. Alafu mtu akageuka akadondoka.
push ipo, ingawa ilikuwa ni slight push.
Yes.
Sasa acha tena hii. Hii naomba tuache. Naomba nikuletee kitu kingine. Unajua kwa nini hii watu wameihoji sana? Kwa sababu ilizaa penalty.
Penalty.
Sasa hebu tuangalie hizi hapa. Angalia. Hii push sio push.
Push.
Foul imetolewa?
Haikutolewa.
Haikutolewa foul hapo.
Kwa Waziri Junior na Mvuyekure bila shaka.
Mvue kule huyo. Sawa? Hii Kayoko kaiacha. Kwa nini sijui? Sijui kwa nini kaiacha. But it was a push. Ngoja tuangalie nyingine.
Hapa alikuwa tayari
Hii hapa. Angalia hii hapa. Push.
alisukumwa hapa, yani push.
Sawa? Kaihukumu hii.
Sukuma Mvuyekure, yes.
Lakini ilikuwa nje ya box.
Nje ya box.
Kwa hiyo ikiwa nje ya box, it's not a talking point. Sawa eh? Kwa sababu ni free kick ya kawaida.
Nje ya box.
Hii hapa, angalia hapa kinachotokea hapa.
Faisal akatolewa na Keniali, foul push.
Hii ni Biashara versus Coastal Union. Coastal Union versus Biashara. Penalty waliopata ilikuwa ya namna hii.
Ilikuwa ya namna hii. Na Gwambina.
Ilikuwa Biashara Gwambina.
Gwambina.
Sawa? Kama hii.
Yeah.
Lakini kwa sababu ni nje ya box, it's not a talking point.
Haikuwa
Ndani ya box imekuwa talking point kwa sababu imezaa nini?
ina penalty. Penalty.
Imezaa penalty. Kwa hiyo pushing Ya aina yoyote, iwe ya kutumia nguvu sana au kutumia nguvu kidogo, it is a foul. Na ikiwa nje ya box inakuwa direct free kick, ikiwa ndani ya box inabadilika kuwa penalty kick. Ndicho kilichotokea hapa. Hii kwa penalty, Kayoko alikuwa sahihi kabisa kutoa penalty. Sasa kaka, uzuri mmoja wa kipenga, tunaangalia kote kote, sawa?
Sawa.
Nimekuonyesha hizi foul za pushing, sawa? Njoo tuangalie
KMC watu waliona kwamba wanastahili kupata penati na wao.
KMC waliomba penalty na wao,
Je, ni kweli?
angalia hii hapa,
Hapo ilikuwa 1-1, kumbuka eh? Dakika 61. Mwamnyeto anakimbizana ndani na Kabunda ule kama sikosei. Ndio.
push sio push,
Push ipo kama naiona vizuri. Hebu rewind tena nijiridhishe. Mwamnyeto anamkaba Kabunda ambaye alikuwa ndo ameshafunga goli lile.
huyu hapa,
Mpira ukadunda.
push sio push.
Naona mguu wa Kabunda ukienda kwenye miguu ya nataka kusema Mwakinyo, Mwamnyeto. Najua tena wote wanatoka Tanga hao. Angalia vizuri, mguu wa Kabunda unakwenda kwenye miguu ya Mwamnyeto kabla ya kudondoka.
Ehe,
Angalia, angalia mguu wako, umeona? Umegonga nyuma ya mguu wa Mwamnyeto.
sasa huu mkono wa Mwamnyeto ulienda kufanya nini? Huu mkono wa Mwamnyeto umeenda kufanya nini?
Ngoja nione vizuri. Hebu tuanzie hapo tuone taratibu, twende. Moja, akablock
Kilichoanza nini?
mkono. Aliwekewa guiding, aliwekewa konga na endo akapiga mguu chini.
Kilichoanza nini?
Lakini alianza kuzuiwa kwanza kwa mkono.
Hapo mkono sio hapo, si ndio umeanza kwenda? Sawa. Kwa hiyo Mwamnyeto alianza kusukuma hapa, alianza kusababisha Kabunda
Direction.
apoteze balance, au sio? Na ule mkono ndio umesababisha Kabunda adondoke, na ndio miguu yake kwenda kumgonga Mwamnyeto. Sasa ukija kuangalia, si ndio push hii tuliohukumu hapa penalty, si ndio push hiyo hiyo
Hiyo hiyo. Ni ile ile.
hiyo hiyo
Ile ile.
ina tofauti na hii.
Hamna tofauti kwa sababu ilitangulia mkono.
Position ya Kayoko hapa ilikuwa nzuri kwenye hii penalty, ilikuwa nzuri. Hapa position, tuangalie position ya Kayoko.
Kayoko yuko nyuma ya Kabunda,
Sema alipo, mbona kapiga panga cha hamna,
kwamba hiyo sio penalty. Pengine aliona kama ambavyo na mimi niliona mwanzo kwamba Kabunda alianza kumgusa mguu.
hakuanza kuona ule mkono. Sawa.
Sababu na yeye yuko nyuma ya Kabunda pia.
Kwa hiyo hapa sasa ndipo watu wanapohoji kwamba pushing kama zile mbona zinatokeaga nyingi, mbona zinatokeaga nyingi?
Mbona kule huku huku hivi?
Umeona, hapo ndipo watu wanapoanza kuhoji. Sawa, tuje na hii hapa.
Ya pili sasa hiyo. Kumbuka sana hii. Ilikuwa pale kipa akiweka mkono basi ni mikono kwa mguu, kama ni mguu kwa mguu. Kwa sababu alipo
Mimi hii ndo ningeipenda zaidi, hii ndo inanipa ushahidi zaidi.
hivi ameweka meno, ametua. Hebu twende taratibu kwanza.
Ngoja tusionyeshe.
Nataka nione viatu vya Metacha. Piga hatua ya kwanza, ya pili akaenda.
Hujapata jibu eh?
Bado sijapata.
Ngoja tuitafute kidogo.
Sijui kama alitoa kwa kusimama au alinyosha miguu kwa kuonyesha meno.
Kwa sababu huyu anapiga, huyu ana block.
Alianza kugusa mpira nani? Mpira huu alianza kugusa ni nani?
Taratibu rudisha nyuma kidogo nipate uhakika zaidi. Twende, twende.
Alianza kugusa
Yaani ukisikia 50-50 ndio mtihani unapoanzia.
hii 50-50 ya ukweli. Hii 50-50 ya ukweli.
Yaani 50-50 hii ndio 50-50 sasa.
Okay, sasa ukishapata incident kama hii, unaangalia structure ya mwili ya nani alikuwa kwenye playing condition, nani alikuwa kwenye hali ya kuucheza ule mpira, kwa sababu mpira huwezi ukaucheza kwa miguu miwili, mpira lazima ucheze kwa mguu mmoja.
Naam. Kwa mguu mmoja.
Sawa. Alichoenda kufanya Metacha hapo ni kublock ule mpira usiende, na kwa macho yangu mimi nikiona hapa tayari mpira
Umeguswa na
umeshaguswa na mchezaji wa, lakini distance ambayo Metacha alikuja nayo tayari alikuwa ameshaukaribia huo mpira, na ndio maana huo mpira umeenda chini ya miguu ya Metacha.
KMC. Karibu.
Sawa. Sasa je, kuna contact yoyote ya Metacha
Na nilipopita ule.
Popito huyo?
Kama namuona vizuri.
Bana, hamna penalty. Hamna penalty. Unajua kwa sababu gani? Ye
Block. Tena alivyoenda kwa miguu miwili mmoja umekosa mpira.
ame block. Sasa yes, nisikilize. Foul ipo, lakini penalty hamna. Ipo foul, hakuna penalty.
Ndani ya box hapa ndo inabidi elimu itoke, maana humu ni ndani ya box.
Ndio hii nilisemaje, kuna foul aina hizi, direct free kick, indirect free kick.
Mbili. Na indirect.
Kwenye direct free kick ni pale mili inapogusana.
Ndio.
Hapa miguu ya wote wawili imeenda kwenye mpira, yote imeenda kwenye mpira.
Yote imeenda kwenye mpira.
Kwa hiyo Metacha amecheza foul, lakini hakumgusa.
Hakumgusa opponent.
Kudondoka kwa Paul Peter kumetokana na speed aliyokuja nayo yeye na Metacha aliyokuja nayo. Wote wameucheza mpira, but aliyeanza kucheza mpira ni Paul Peter. Kwa maana hiyo, hii ilistahili kuwa indirect free kick kuelekea kwenye lango la Yanga. Lakini hebu tuangalie hapa mwamuzi alikuwa wapi?
Bana, kuna nafasi kubwa hapa na huyu ndo huyu anatokezea.
Ndo anafika. Unajua kwa sababu gani? Huu mpira ulianza bana, kuna picha nyingine bora zaidi hapa naiona. Hii labda inaweza ikatusaidia zaidi. Hii itatusaidia zaidi. Aliukanyaga mpira kwa njia ya hatari.
Alikanyaga mpira.
Kwa hiyo hii ilistahili kuwa indirect free kick kuelekea kwenye lango la Yanga na sio penalty. Sio penalty.
Ila pale pale kwenye tukio ndo ungewekwa pale pale.
Pale pale mpira unawekwa pale pale. Yeah. Indirect free kick kuelekea lango la Yanga. Kwa hiyo distance ya nani ya Kayoko ilisababisha labda asione hii foul kwa usahihi kwamba hii ilistahili kuwa foul.
Kuna cha nyongeza kidogo hapo nakiona. Kuna watu wanasema kwamba Abdulrahman Musa naye kidogo imekuwaje kwenye adhabu zilizotolewa leo na bodi ya ligi hayumo. Lakini inaonekana bodi labda walichunguza wakatafuta kosa hawakulipata. Ndio wanachozungumzia kwamba Boko anaangukaje peke yake.
Abdalla Juma huyo hapa.
Sasa tukasema tuje sisi kwa sababu ni watu wa sisi kipenga chetu ndio cha mwisho cha 10. Maana vipenga viko 9 kwa wiki.
10
Cha kwetu. Yaani vyote 9, 10 cha hapa.
cha Azam TV, burudani kwa wote.
Sasa hapa inabidi tuende taratibu ili kupata mguu.
Hapa
Maana inaonekana kuna mguu kama uliwekwa chini. Mtu kakita mguu mbele, umeona huu hapa. Umeona? Yaani umebang kabisa. Umebang, yani umebang kumblock.
amemtegea.
Yes.
Alistahili kuonyesha kadi ya njano.
Kadi ya njano tu.
Yeah. Alistahili kuonyesha kadi, sio kadi nyekundu. Kadi ya njano.
Kadi ya njano.
Kadi ya njano.
Kadi ya njano. Basi nikushukuru sana. Takutafuta tena kama Morrison atakutana na kitu kingine tena baada ya michezo mitatu.
Bwana, hii swala la Morrison hii mimi nataka nikumbuke statement aliyotoa Haji Manara kwamba Morrison wanamtafuta, wamempata safari hii.
Kwaheri. Na mtazamaji, tulikuwa tukifafanua baadhi ya matukio ambayo kidogo yalikuwa ni controversial, lakini katika yale ambayo tulikuwa tumeandaa leo kukwambia, bahati nzuri mapema kabla ya kuingia kwenye kipindi tukapata taarifa ya wale ambao wamefungiwa. Bila shaka umekubaliana na bodi ya ligi kutokana na yale ambayo hata sisi pia tumeyachambua, lakini pia umepata faida. Kuna faulu zingine zinachezeka ndani ya boksi na inakuwa pia sio penalty, ila ni faulu inapigwa humo humo ndani ya box. Mimi ni Pascal Kabombe, mpaka wakati mwingine, endelea kutazama Azam TV.